Karibu Malula TV, brand of believe in change.
Tupo katika uwanja huu wa Kitangiri shule ya msingi, na hapa ni mchezo ambao unaendelea hivi sasa, Migos dhidi ya PS.
Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii ili kupata update zetu kila siku.
Of course ni moja kati ya mchezo ambao ni mgumu kweli kweli.
Bonyeza alama hii ya kengele kisha usikie raha venye tunasikia sisi.
So nafasi ya kuzungumza na mashabiki hii hapa, na hapa ninaye mshabiki hapa. Mambo vipi?
Safi bora za kwako.
Kama kawaida.
Freshi kabisa.
Wanakuita nani vile?
Wanaita Josh Matemani.
Bana, umeshuhudia kwa dakika hizi ambazo zinaendelea mpaka sasa, unaonaje mchezo?
Mchezo kwa kweli ni mzuri, ni mchezo wa viwango na unapewa kuitwa jina fainali.
Au sio?
Yeah.
Pengine wewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo unaziona hizi timu ambazo zinapambana, unahisi kwamba ni nani ambaye anaweza kuibuka mshindi?
Ase, kwa mchezo jinsi nilivyouona ni mchezo mzuri na timu yoyote vile naipa possibility ya kushinda, aidha kwa penalti au kwa ushindi wa dakika 90.
Yes.
Ndio.
Hii ni Mondi Cup ambayo inaendelea hivi sasa. Pengine nipate nafasi pia ya kuzungumza na mashabiki wengine hapa ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa umakini zaidi, au sio? Mtazamaji wa Malula TV, kama ilivyo ada, kama hapa napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki na tunaona dada zetu hapa wakiwa wanaendelea kutizama mchezo. Mambo vipi dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Najma.
Unaitwa nani? Kwa jinsi ambavyo unaona mchezo huu hapa, wewe
Amigos.
Migos. Unaipa ushindi timu yako ama ndio hivyo tena?
Ushindi ni wetu Amigos. Lazima tushinde hapo.
Au sio? Bwana, tizama kamera hapo ili mtazamaji pia ambaye anatizama hivi sasa mambo yawe mazuri.
Ushindi huu hapa hivi lazima uje kwetu tu Amigos. Yaani uhakika kabisa, hatuna wazo, hatuwazi.
Okay, ni kipi ambacho kinakupa jeuri?
Yaani hicho ndo ninachojivunia na nina uhakika lazima tufunge tu.
Uhakika, uhakika nakubali, au sio? Hizi ni kelele za mashabiki ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba TV tunakusogezea moja kati ya tukio kubwa zaidi ambalo linaendelea hapa. Nyuma ya kamera ni Mateo mtaasisi, lakini jina langu ni Captain Beka. Baada ya mchezo wa dakika 90 kukamilika, tutapata kufahamu mshindi ni nani na tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao. Bado tunaendelea kupata matukio yote ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa Kitangiri shule ya msingi, na moja kati ya mchezo ambao ni mgumu kweli kweli, PS dhidi ya Amigos ambao wanachuana vikali hapa, na mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huu. Nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki hii hapa. So cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, mambo yawe mazuri kabisa ndani ya Malula TV. Tuungane na mashabiki hapa kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mambo vipi jamani?
Shwari basi.
Kama kawaida.
Bomba kabisa.
Unaitwa nani?
Thomas Joseph.
Thomas Joseph.
Ndio.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Migos FC.
Gold.
Migos.
Migos FC.
Ndio.
Unaionaje timu yako? Ushindi lazima.
Yaani hapa ushindi lazima, hata matuta tunachukua.
Au sio? Labda ni kipi ambacho kinakupa jeuri?
Jeuri, wachezaji wangu hata wapigaji wa penalti tupo vizuri. Ndio.
Of course unawaambiaje wapinzani hivi sasa wakati game linaendelea?
Hawa wapinzani waondoke kwa sababu tulishachukua tayari sisi. Yaani wasumbua kwanza, kipa mzuri, wapigaji wazuri. Ndio.
Kwa hiyo mbuzi uhakika.
Mbuzi leo tunaenda kunywa supu kesho.
Au sio?
Ndio.
Bana, pamoja sana, nikushukuru.
Haya, poa poa.
Okay, lakini bado tunapiga hatua kuzungumza na mashabiki hapa. Nipo na brother pia hapa. Mambo ni aje?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Naona unaendelea kutizama mtanange huu.
Ila mimi wa mchongo tu, wa muda tu.
Wewe wa mchongo tena? Wanakuita nani vile?
Naitwa Salum.
Salum. Na kwa jinsi ambavyo unaona mchezo, ushindi unampa nani?
Mimi sielewi, mimi wa mchongo.
Ni wa mchongo.
Sielewi.
Okay, bwana yeye anakuambia kwamba yeye ni wa mchongo tu, haelewi, lakini anatizama mtanange ambao unaendelea. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza, kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini nikwambia tu ya kwamba dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni nani ambaye amekwenda kuchukua huu ubingwa ama vipi eh? Hii ni Mondi Cup, baadaye hivi tutakupa
Karibu Malula TV, brand of believe in change. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii ili kupata update zetu kila siku. Bonyeza alama hii ya kengele kisha usikie raha venye tunasikia sisi.